Choke. Roho yangu msifu Bwana, aliahidi atatenda. Tumainie Bwana. Ahadi zake ni za milele, akiahidi atatenda. Roho yangu, nafsi yangu, tumainie Bwana. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure. Litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema, aliahidi atatenda. Roho yangu tumainie Bwana. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure. Litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema, aliahidi atatenda. Tumainie Bwana. Mawazo yake siyo yetu, njia zake si kama zetu. Mbingu zilivyo juu ya nchi, mawazo yake ni makuu. Ataagiza fadhili zake, wimbo wake kwangu usiku, sifadhaike, usiname, tumainie Bwana. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure. Litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema, aliahidi atatenda. Tumainie Bwana. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure. Litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema, aliahidi atatenda. Tumainie Bwana. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure. Litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema, aliahidi atatenda. Tumainie Bwana. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure. Litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema, aliahidi atatenda. Tumainie Bwana.
Simama, simama, simama.
Tumsifu Bwana.
Simama, simama, simama.
Tumsifu Bwana.
Baba, simama, simama.
Tumsifu Bwana.
Mama,
Nyanyua mikono yako juu. Juu kabisa, mikono yako iwe juu, usishushe chini. Nyanyua mikono yako juu. Hebu tuabudu, abudu na mimi wimbo huu, abudu. Shangwe kabisa. Bado makofi hayatoshi, mpatie Bwana. Sikiliza nikwambie, Mungu anapokupa nafasi ya kuwa mbele zake, lazima uwe jasiri naye. Mungu anaposhuka mahali kwa ajili ya kusema nawe, ndio Bwana, naanza 1, 2, 3, mpe Bwana. Bado rudia tena, mpe Bwana makofi. Yaani bado sijasikia, hebu mrudie tena Bwana makofi ya shangwe. Hebu ruka ruka, nasema Yesu, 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 Yesu.
Hapa mkanda huu unaporejea kuuangalia, nitazidi kubarikiwa zaidi, nitazidi kuinuliwa zaidi. Kama nina magonjwa ya aina yoyote, nitagusa skrini yangu, na baada ya kugusa nitapokea uponyaji. Nyoosha mkono wako kama unagusa skrini yako, haya gusa. Sema nimegusa kwa jina la Bwana na nitapokea sasa. Amen. Mpe Bwana makofi. Inua mikono yako sasa, nikupe neno lako, nikupe neno, nikupe neno kabisa. Wangapi wako tayari kupokea hili neno? Narudia tena, wangapi wako tayari kupokea hili neno? Pembeni. Lakini Bwana atakushindia na zaidi ya kukushindia. Bwana atakupa neema iliyo kuu katika maisha yako. Utatembea na watu wataona hakika wewe ni mwana wa Mungu. Watu wenye safari ya kuelekea katika sehemu bora ya ufalme wa Mungu. Pokea tena kwa makofi yako. Nyanyua mikono sasa ukiwa umefunga macho yako, nikupe neno. Kwa sababu wakati unapokea neno hilo ni neno la baraka sana, neno la baraka mno. Hata kama unapanda mbegu yako, utapanda mbegu yako kwa hilo neno. Na wewe mtu ambaye saa hizi umekaa kwa ajili ya kuangalia kipindi hichi, nataka nikutamkie katika TV yako, gusa TV yako kwa mikono yako, na wewe pia ushiriki baraka hizi, ukapokea baraka za Ibrahim na Isaka na Yakobo, ukafunguliwa kila pande na kila kona, magonjwa ya paralyze, magonjwa ya mifupa na ya amuru ya kuachilia kuanzia sasa. Wewe mtu inuka na utembee sasa, kwa sababu nguvu za Mungu ziko juu yako dakika hii. Katika jina la Yesu Kristo umepokea, umepokea kuanzia sasa, umepokea kila eneo, umepokea. Inua mikono yako sasa, nikupe neno hili. Naona uwepo wa Mungu ni mkubwa. Kuna wengine wataanza kunena kwa lugha kuanzia sasa. Na ruhusu sasa kuanza kunena kwa lugha. Na ruhusu kunena kwa lugha. Mungu, usikatae nguvu ya Mungu. Usikatae matukufu ya Mungu.
Kwa mafundisho ya kitume zaidi. Haleluya. Kwa sababu mimi ni apostle, najulikana kwa jina hili, ni apostle, sio apostle na nabii au na prophet, hapana. Ni mtume pekee. Lazima uwe na jina moja tu. Huwezi kuitwa mchungaji ukaitwa tena mtume ukaitwa tena nabii. Sasa majina yote haya ya nini? Lazima uwe na jina lako hili moja tu. Haleluya. Haleluya. Mpe Bwana makofi ya shangwe zaidi, mpe Bwana makofi. Mpe tena Bwana makofi ya shangwe zaidi. Mpe tena Bwana zaidi, mpe tena Bwana zaidi. Haleluya, haleluya. Sasa nitakupa mafundisho na haya mafundisho utayafanyia kazi. Amen. Sasa tunaenda katika zile baraka za Ibrahim, tunahitimisha leo katika baraka za nani? Za Ibrahim. Kwa hiyo nitakupa sehemu ndogo ndogo, yani kazi ndogo lakini kazi maneno machache, kazi kubwa kwako. Amen. Mpe Bwana makofi. Baada ya makofi yako yanibariki. Haleluya. Naomba Mwinjilisti Mary au Olga, Mwalimu Olga ambaye anaitwa Kornelio alikuwa akiwapa watu sadaka, na baada ya kuwapa watu sadaka, Mungu akasema naye. Tunaona malaika alitumwa akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefikia kwa nani? Kwa Mungu. Kama ni kweli, mpe Bwana makofi. Kwanza fungua kitabu chako Mwanzo 26 mstari wa 12. Nitasoma maneno machache, lakini utaenda kuisoma yote, ndio italeta maana kamili kwako. Kwa hiyo nitaruka sehemu sehemu, amen, uweze kunielewa. Na wewe mtu ambaye unatazama kipindi hichi, tembea pamoja nami katika mahubiri haya ili uweze kupokea na wewe pia katika sehemu yako. Amen. Haleluya. Sema leo ni mwagiko wa baraka.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma Mwanzo 26 kuanzia ule mstari wa 12. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki.
Sema Bwana atanibariki.
Bwana atanibariki.
Rudia tena kwa sauti kuu. Sema Bwana atanibariki. Iwe isivyo, Bwana atanibariki. Pokea kwa makofi yako.
Na mtu huyo akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamhusudu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. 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 Biblia inasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akavuna katika mwaka ule kipimo kimoja kwa 100. Sasa hatujui Isaka alipanda mbegu gani. Kuna mtu anaweza akapanda fedha, mwingine akapanda mazao, mwingine akatoa sadaka ya gari pia, mwingine akatoa sadaka ya moyo wake pia, kwa sababu pia hata ulivyokuja hapa kanisani siku ya leo, moyo wako pia ni sadaka mbele za Bwana. Haleluya, mpe Bwana makofi ya shangwe. Lakini Biblia inasema ya kwamba pamoja na Isaka kupanda mbegu, akavuna vile alivyovuna ambavyo Bwana alimwagiza avivune. Tunamuona Isaka anabarikiwa kuwa na mali ya kondoo. Mali ya kondoo maana yake ni mavazi. Tuko sawa eh? Akawa na mali ya kondoo, akawa na mali ya nini? Mbuzi, ng'ombe na kadhalika, na vitu vingi ambavyo Isaka na vingine ambavyo alikuwa vihitaji, lakini kwa sababu ya moyo wake ulivyokuwa thabiti mbele za Bwana, akapanda na akapokea, na ndivyo atakavyopokea siku ya leo na wewe pia. Haleluya. Lakini Isaka alipanda mbegu ipi? Alipanda mbegu ya kumuuma katika moyo wake. Aliweza kutoa, labda alitoa hata mali yake yote, akaona ngoja nipeleke kwa Bwana ili niweze kupata sadaka au niweze kupata mali ambayo nahitaji mimi. Tunaona Mungu alimbariki vitu vyote. Kama alikuwa na shida ya mashamba, Isaka alipokea. Kama alikuwa na shida ya magari, Isaka alipokea. Kama alikuwa na shida ya watoto, Isaka alifanya nini? Alipokea. Na ndivyo na wewe Haya, Bwana atakubariki kwa sawasawa na haja ya moyo wako pia. Haleluya, haleluya. Na wakati Isaka anakwenda kupanda hiyo mbegu, hakusita, hakusita kabisa. Alikwenda kwa moyo mweupe na akapanda na akataraji kupata kitu. Na wewe leo nakutamkia kwamba mbegu yako utakayoiotesha, tarajia kuvuna mavuno mengi zaidi. Tarajia kukua kiuchumi katika biashara. Tarajia watoto wako kupata sponsor kutoka nje ya nchi na ndani ya nchi. Tarajia magonjwa kukuondoka pia, kwa sababu pia huo ni muujiza mkubwa. Haleluya, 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 haleluya. Hebu mpe Bwana makofi tena zaidi. Endelea kwa nini?
Mstari wa 15.
Ndio.
Na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahim babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi.
Ndio. Ndio.
Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari akakaa huko. Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahim babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahim, naye akaviita majina kufuata majina aliyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania, akakiita jina lake Rehoboth. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi.
Haleluya.
Amen.
Mpe Bwana makofi ya shangwe. Sasa unaona katika kila hatua ambayo Isaka alikuwa anatembea kulikuwa kuna vita. Katika hatua yako moja kuna vita katika hiyo hatua moja. Ukienda hatua ya pili kuna nini? Kuna vita pia. Lakini utakapokomaa katika vita vile, hakika Bwana atakushindia. Isaka alikomaa katika vita vile, lakini Bwana tunaona Mungu alimshindia Isaka. Kwa sababu tunaona amerithi mpaka vitu ambavyo baba yake aliacha, ambapo maadui walichukua, lakini kwa sababu ya nguvu sasa ya fedha iliyokuwa ndani ya Isaka na kule kumcha Bwana, tunaona Mungu amemuonyesha mpaka Isaka akaenda kurithi tena vitu ambavyo baba yake alikuwa ameacha, akanyang'anya maadui. Haleluya! Na ndivyo kama kuna adui amekamatia kitu chako, na kutangazia kuanzia leo, adui huyo lazima atapigwa na ataachilia kilicho chako. Na tunaona Isaka alizidi kustawi, na wewe leo nakutamkia ukazidi kustawi. Kila jambo utakalolifanya kwa sababu ya mbegu yako, Bwana akakuwezesha kustawi. Utastawi kila pembe ya nchi na ndani ya nchi pia utastawi. Haleluya! Watoto wako watastawi, kazi ya mikono yako itastawi. Utatembea, utakanyaga chini na utaonekana kwamba ni mtu ambaye anamcha Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Simama kidogo. Natamka ya kwamba kuanzia sasa kila mwanamispa ambaye amekanyaga katika huduma hii siku ya leo, kila mtu ambaye alikuwa amepoteza mali yake, kwa sasa nakutamkia hiyo mali ikarudi haraka iwezekanavyo. Ikiwa Isaka alipanda mbegu na akavuna vingi zaidi, maelfu kwa maelfu, na nyie nawatamkia kuanzia sasa mkavune na zaidi ya hapo. Na ambaye anasikiliza kipindi hiki kwa sasa, wewe mtu ambaye umekaa sebuleni karibu na redio yako au TV yako, pia nawe hata wewe mwanamispa ambaye umetoka mahali hapo unasikiliza kipindi hiki pia kwa mara nyingine, na kutamkia upokee zaidi. Kama kuna magonjwa yanayokusumbua kwa sasa, kupitia mbegu yako natamka ya magonjwa kwa neno moja tu, haya magonjwa ya kuachilia ukae huru kuanzia sasa. Kama nguvu ya maombi imepungua kwako, na kutamkia ile nguvu ya maombi ikapate kurudi. Kama kuna wachawi wanatembea kwenye nyumba wamekamata watoto wako, au maajenti wanatembea katika mji wako, kwa sasa nawafunga kwa neno la Bwana, Mathayo 18:18, ya kwamba hawataamka tena, bali nimewasambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo. Na kutamkia ukapanuke kiuchumi tena zaidi. Na kutamkia Hayatoshi hayo. Unaweza kukaa. Haleluya. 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 Nikusaidia kitu kingine. Unapotoa sadaka ina maana unampa Mungu muda wako. Unampa nini? Mungu muda wako. Upande mwingine Biblia inasema ya kwamba utakuwa unajifunza jinsi ya kumcha nani? Kumcha Bwana. Haleluya. Sasa ukimwangalia Mungu alipokuwa anamwangalia Yakobo, hakuwa anamwangalia Yakobo kama Yakobo, alikuwa anamtizama Yakobo kama mbarikiwa. Kwa sababu Yakobo aling'ang'ana mpaka Mungu akamuonekania. Kwa kukusaidia zaidi utasoma ile Zaburi ya 20 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4, utakwenda kusoma, utasoma. Haleluya. Haleluya. Chapia tena Bwana makofi ya shangwe. Endelea mwalimu.
Panda kutoka hapo mpaka Beersheba.
Endelea.
Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahim baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahim mtumishi wangu.
Haleluya.
Amen.
Hebu mpe Bwana makofi ya shangwe. Sasa tunaona hapo baada ya Isaka kupata vyote na baada ya Isaka kubarikiwa, sasa Mungu akawa amemtokea kwa usiku ule ule. Mungu anamwambia Isaka, mimi ni Mungu wa baba yako, usiogope. Ina maana leo utakapotoka mahali hapo utakuwa mbarikiwa, wala usiogope kwa sababu adui hana anachokufanya. Sababu tayari umeshapokea neno la mamlaka, kwa sababu tayari umeshapokea neno la kwamba nenda ukabarikiwa wala asiwepo adui. Haleluya, haleluya. Isaka alionyesha uaminifu mbele za Bwana na Mungu akamtokea kama alivyomtokea nani? Baba yake. Na ukumbuke kwamba Isaka alishatolewa kuwa sadaka ya kuteketezwa. Na baada ya Isaka kutolewa kuwa sadaka ya kuteketezwa, tunamuona baba yake aliagizwa na Mungu aende katika mlima wa Moria, aende akaabudu, akamwabudu Mungu huko pamoja na mwanaye. Baada ya Ibrahimu kutii, tunaona Isaka amerudishwa kuwa hai tena. Na Isaka huyo huyo amekuwa mbarikiwa, na Isaka huyo huyo leo ndio tunarithi baraka zake. Kwa kusaidia ukasoma Mwanzo 22 ule mstari wa 5, utasoma pale, itakuelekezea jinsi alivyoenda mlimani na jinsi alivyoenda kupokea, alivyopokea kule. Lakini kulikuwa kuna gharama. Ibrahim alimtii Mungu, kukawa na gharama ya safari ndefu, na katika ile safari tunaona ameweza kumwokoa mwanaye. Ndio sasa Biblia inasema ya kwamba Isaka pia akabarikiwa na mali ya nini? Ya kondoo pia. Haleluya, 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 haleluya. Bado sauti yako haitoshi. Haleluya. Naamini ya kwamba siku zijazo ambazo tukikutana hapa hautakuwa hivi, bali utakuwa ni mtu ambaye umesheheni baraka za kutosha. Utakuwa ni mtu ambaye unamwabudu Mungu ambaye huna njaa. Utakuwa ni mtu ambaye unamwabudu Mungu kiimani na kwa ukweli. Haleluya. Hebu mpatie Bwana makofi zaidi. Na nataka nikuambie, usidanganye. Kama una fedha huwezi kumwabudu Mungu kihivyo. Huku una njaa, huna hata nguo ya kuvaa, hata mafuta hakuna, alafu mtu anakuambia Mungu anabariki kweli kweli. Hebu niambie, unaweza kumwabudu Mungu kihivyo? Kwanza utafikiria nini? Njaa ulionayo, mavazi hauna, si sawa? Lakini leo nataka nikutangazia kwamba utapokea baraka kama Isaka alizopokea, utapokea kama Ibrahimu alivyopokea, na utakuwa mbarikiwa, na utakuwa mtu ambaye anamcha Mungu kweli kweli. Amen. Pewa na makofi ya shangwe. Asante. Utaenda kusoma sasa ile Zaburi ya 148 inazungumzia habari ya kusifu pale, utasoma. Alafu utaenda kusoma tena, utasoma Mwanzo 31 mstari wa 38 hadi 42. Ndio maana nilikwambia kwamba Mungu alipokuwa anamtizama Yakobo, hakuwa anamtizama Yakobo kama Yakobo, bali alikuwa anamtizama kama mbarikiwa mbele yake. Haleluya. Haleluya. Pewa na makofi ya shangwe. Alafu tutaenda kusoma tena Matendo ya Mitume ile sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 6. Italeta maana kwako. Amen. Pewa na makofi. Mwalimu, tumefika mwisho. Naomba tusimame sasa.
Mama, nyanyua mikono yako sasa. Unapoambiwa simama, changamka basi. Sasa utaenda kumuomba Mungu kitu ambacho unachohitaji. Kumbuka Ibrahim alikwenda katika mlima wa Moria, akaenda kumwabudu Mungu. Baada ya kufika pale, tuliona Ibrahim alirudi na baraka zilizojaa. Amen. Na wewe leo umekuja Mispa, tarajia kupata kitu kutoka hapa. Tarajia uondoke na mafanikio yaliyo makuu. Hutarudi chini, bali utazidi kusonga mbele. Sasa nyanyua mikono yako. Nyanyua mikono yako kabisa ukiwa umefunga macho yako. Sema, "E Mungu Baba, naleta maombi yangu kwako, kayasikie maombi yangu, ili kila ninachohitaji pokea." Kila mtu aombe kitu anachohitaji sasa. Toa sauti yako sasa. Omba unachohitaji katika moyo wako. Sauti yako mbele za Bwana. Hiyo sauti Bwana atakapoisikia ndipo utakapopokea. Usiombe kilegevu. Omba kama mtu ambaye amebarikiwa. Na unapokuwa katika kuomba, ndipo Mungu anaendelea kujibu maombi yako sasa. Paza sauti yako. Bado Yesu anataka kusikia sauti yako. Yesu anataka kusikia sauti yako zaidi.